What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Koma. Hii place sijui inaitwa Koma Rock ama Koma, but it's between Mala and Tala. That is where it's located. We are official again in Machakos County. Building in Machakos County, I find it beautiful. I find it in one way or another somehow cheap compared to other areas. And you'll be seeing the reason why. So we are here, we are building a two-bedroom house. That is a two-bedroom house lying on a plot of 40 by 80. I know most people will be asking that question and I have answered. This plot is 40 by 80. Sasa wale wa kukuja comment kuuliza, naomba mtaniwia radhi. Mimi nishapeana jibu, iko kwa plot ya 40 by 80. It's a two-bedroom house. I want to give you a tour and also give you a breakdown. I know this house is kind of shocking because material cost plus labor with some miscellaneous is coming to a total of 600,000, and you will be seeing how that is coming. Sawa sawa. Najua upepo iko kidogo. I hope it will not interfere with our video, but at least watu mahali watakuwa wanaona ni nini tunaendelea kufanya hapa. So it has been an amazing journey. I came here last, I think it was last week. Nitauliza tu fundi exact day yenye tulikuwa hapa. But the last time I was in Nairobi, this is what I was doing. Tulikuja hapa tukapima na tumejenga nyumba yetu, imefika hapo mahali imefika. It has been an amazing journey. I know even the owner anakaa hivi anashangaa imekuwaje, kwa sababu when we came in, she didn't expect that she's a lady. So she didn't expect that we'll start right away. Yeye alidhani mimi nakuja site visit na mimi nikadhani nakuja kuanza kazi. Nikamwambia haya. Sasa nikamuuliza tunaanza ama la, na nilikuwa na mafundi tayari. So tukapima nyumba yetu na tukaanza kazi, and here it is. I want to give you a tour at least so that you get to see the house. Mpate tu kuona it's still under construction. Tunamalizia zile mawe mbili za juu. By tomorrow my team will be leaving this space, but so far you'll say so good. Kujeni niwapatie tour. After that I will show you how 600,000 has been used to build this amazing two-bedroom house from foundation to where it is. One thing that you need to note is that foundation ilimkula kidogo kwa sababu ya ilikuwa black cotton soil, so alikuwa amefanya excavation ndiye akakuja akaweka. However, the cost of excavation is not on this quotation because for her she had hired people wenye walitumia mikono in advance. Unajua, I always tell people that this journey of construction always starts when you wake up and think and feel that you can do it. The moment unaamka na ufeel hii kitu unaweza, we unaanza right away. You can start with, like, you see the move that she took. Alianza tu na kuchimba, akatoa ile nini, sisi tulikuja tukapata excavation ilishamalizika. I always say all the time that you are the person building your house. I am not the one who will be living here. It is the owner. Once this house is done, mimi nikikuja hapa na akuwe na ule mlinzi, mlinzi ataniambia we toka hapo, na nitatoka kwa sababu it is not my home. So it is you who can make decision on some facts. Why am I saying so? I'm saying so because she's the one who decided nyumba yangu nataka ikue hapa. Mimi nikakuja akaniambia, "Isaac, this is the space. I have a plot of 40 by 100, but I have a feeling nyumba ichukue tu hii space peke yake, the remaining space inibaki hata kama tu ni kayadi kidogo ako ka kupark gari in case ina si ati gari inabaki nje." And also she had bought only foundation stones, which I also find amazing because I always tell people, and this is why even my client, wherever she is, anashindwa, kumeendaje, yaani imefanyikaje mpaka ukapata nyumba yake imejengwa saa hii inafika kwa wall plate. Sawa sawa. A lot of lessons on this site, including alikuwa amefanya fencing, mambo ya ujenzi, venye hiyo mawe inakuja mwenyewe anaona. Sometimes it's not advisable that you do the fencing of your plot kama haujajenga, kwa sababu time ya material kuingia huwa inakuwa na changamoto kidogo. That aside, let me give you a tour of this place. Niwaonyeshe tu ile timu iko hapa is led by Julius ule mwenye alikuwa ananijengea nyumbani, ndio nilibeba nikamwambia, "I've tested you na umeona kazi mwenyewe umefanya, tena kuja tufanye ingine hapa." So he's here. It's an amazing house. I want to give you a tour. We didn't have a plan, by the way. Unajua mimi huwa naambia watu sometimes, wewe ndio unajua kitu unataka. Plan inaweza kupatia kitu yenye haifit, na tukikuja kwa ground na huko we can sit down and negotiate and see how to go about it, provided unaridhika. Sawa sawa. So wewe client ukiridhika, architect asiporidhika, architect hataishi kwa nyumba yako, ni wewe utaishi kwa nyumba yako. Let me start by giving you a tour, niwaonyeshe tu, and then I'll give you the breakdown. We have our veranda here. Tuko na veranda hapa. Julius, nilikuwa nimekuomba unichukulie measurement, sijui umeendaje, but we have our veranda here. Wacha tu ashuka tusaidie measurements so that najua watu wanataka kujua hiyo nyumba inatoshanaje, sitting room inatoshanaje. I want to give you that breakdown, wenyewe mjione. Measurements, it is 12, I think 12.25 by 9.9.5. Wale wenye wako na map kama inasoma 12.25 meter by 9.5, sawa sawa. So we have our veranda here. Tuanze tu na tupatie measurement tujue veranda yetu inatoshana aje. That is our veranda. 14 by 5 ama 14 by 5. That is what we gave our client. And then here we have our sitting room. This is our sitting room. Kitoka tu pale unaingia hapa. Remember, here we were trying to utilize every space, ndio client at least pia apate mahali anakaa akiridhika. Sawa sawa. Hiyo ni
13 by 15.
13 by 15, which is a good size for our sitting room. And then we have our dining here. We have a dining here.
10 by 15.
10 by 15, 10 by 15. Now our dining, the good thing about this house, when I was trying to design, because we designed this while on ground, when I was trying to design this house, I was trying to put in mind that in case our client has a lot of visitors, ako na wageni na ni wengi, she can utilize the sitting room na arudi huku pia hii dining still imsaidie ama impatie support upande huo wa nini, sawa sawa, wa kumsupport when it comes to hosting visitors. And then on this side tuko na kitchen. Now the planning is that we have a veranda, unaingia hapa, unakuja sitting room, and then dining inaingia, and then kitchen on this other end.
13 by 9.
13 by 9. There it goes, our kitchen, our beautiful kitchen is here. Ukiangalia ndio hiyo hapo. Hii dirisha ndio najua client ni kama alitaka kubwa kidogo, we'll be looking at that. I think that's not a problem when it comes to me. We have done this several times. Then now we have said front porch, sitting room, then we have our dining, and then we have our kitchen. I know when I start any house huwa napeana hizi vitu zote. Later watu wakifuatilia ndio unapatanga mtu anauliza, "What is the size of sitting room?" But even shockingly, you will find someone asking, "What is the size of that sitting room? What is the size of that dining I have mentioned?" Just watch this video. And then you come here, we introduced a corridor here. This corridor gives us a common washroom. Tuko na common washroom hapa, sawa sawa. Alafu hapa tuko na master bedroom. Here we have our master bedroom. What is the size of our master bedroom? Tupate tu size.
14 by 13 and a half.
14 by 13 and a half. That's a standard master bedroom. However, ni ya kutumia hii common washroom. Sawa sawa. So I can see when it comes to mlango ameweka hapa, but this one I will just change later when doing the plastering. Hii mawe nitaisongesha tu hapa. It will not have anything to do with the structural integrity as our wall is intact. Lintel ndio hiyo imefungwa vizuri. The reason for changing that, or the reason why I have that feeling, is that that is a master bedroom.
It needs maximum privacy at all cost. Sawa sawa. At all cost. Tukitaka sasa ikuwe na nini, unaona hata hii kamera mtu akiwa hapa ataona kwa master vizuri. So hii mlango ndio itafanya nini? Itarudi hii side. I will not be doing that now, but I will do when I'm doing the plastering process. Sawa sawa. Our corridor here, common washroom, alafu tuko na bedroom 1, sasa bedroom ya mtoto. Mtoto atakuwa analala hapa. She told me that nataka bedroom yangu pia ikuwe smart. So lazima tumpatie bedroom yake pia ikuwe smart.
10 by 12.
Eh?
10 by 12.
10 by 12, that is the size of a bedroom that we gave our daughter in this case. Sawa sawa. So looking at this house, the planning is kind of simple, very simple. As you can see, we have tried our level best at least to meet our clients' need. Tutakuwa tu tunaendelea saa hii, kesho tunafunga hii kazi. Tulikuja hapa tarehe ngapi? Ile tarehe tulikuja? Tarehe 2. When is today? Leo ni
Leo ni Saturday.
date 13.
Date 13.
So we have been here from date 2. Date 2 ndio tulipima, kazi ikaanza sasa following day, but the moment tunapima ndio kazi inaanza, because those who know wanajua hiyo ndio time unanipatia deposit, first deposit, kwa sababu nitakuwa naacha vijana nyuma, alafu inakuwa kazi sasa inaanza. So nikikuja nikipima, hiyo kupima ni kazi. So huwa tunaanza kazi date, tulianza date 2, date 14 tomorrow tunafunga kazi. We will say it has taken us a span of 2 weeks, a span of 2 weeks, which is not bad. I understand someone else could have rushed it, but sisi tumeenda na hiyo pace. Tunakuwa tunasaidia pia client in one way or another. Then nisaidie simu. So I want to give you the breakdown of this house so that I understand someone somewhere maybe pia anataka kufanya 2 bedroom house. Anajiuliza na mimi itani cost how much? Sawa sawa. Hii nyumba ilikuwa ya, nisaidie tu simu peke yake. Hii nyumba ilikuwa kwa black cotton soil area. So its cost may vary na mtu mwenye anajenga kwa our normal soil. However, it's also worth to note, and people need to understand that hey, acha nijibu hapa swali. Yes please. Aya. It's also worth to note that the material cost on this side of the world is different from the material cost in your area. So if you want to know the cost, please just write down the quantities very well. Alafu enda kwa sokoni yenu ulize, nyinyi mnauzaje simiti, nyinyi mnauzaje mawe, nyinyi mnauzaje, because I want to give you the costing ya huku Koma. Hii place sijui inaitwa Koma. Hii place inaitwa Koma. Koma inamaanisha Koma Rock bwana, ama inamaanisha nini?
Koma Hills.
Oh, Koma Hills. Okay. Oh, the hills are just around.
Near Tala.
Oh, so the foundation, look at that foundation. Hii lazima imepepeta kiland kidogo, hasa upande wa murram. Backfilling was not a joke, but you can imagine at the end of the day, it has costed a total of 600,000 Kenya shillings. Now, you look at this foundation, something unique about them is that ukiziangalia utagundua foundation zangu mimi huwa na strive niinue ikuwe above the ground. Yaani zikuwe, unaona kama hii, look at our ground the way it is. Angalia hiyo ground. Ukiangalia vizuri yetu huwa tuna target nyumba yako ikuwe above the ground so that usikuje mahali ukaanza kuumia mambo ya maji, maji inasumbua, maji hapa, maji pale. Sawa sawa. So let me give you the material breakdown one by one, and I will start with the where are you? There we go. Cement. The number of bags that have been used here is a total of 90 bags. 90 bags imejenga nyumba yetu from foundation to wall plate. Zile zimebaki si zitamaliza.
Zita kumalizia hizo mawe mbili za juu. So a total of 90 bags. Na mwenye alikuwa ananunua material ndio huyo hapa. So si ati nawadanganya, yeye ndiye ameniambia hizo bei zote. Niingie huku juu ya upepo. Haya, let's start from foundation to wall plate. Material that have been used. This is as per the buyer. Si mimi nilikuwa nanunua. Total of 90 bags giving us a total of 67,500 Kenya shillings. Najaribu kuhepa upepo kwa sababu ikitokea watu hawatasikia hii quotation vizuri. Sijui nisimame wapi. Haya, one thing that you will learn, sasa simu nayo inaanza kuleta ujinga. Haya, twende. Let's go. 67 67,500 90 bucks. It tells us that on this side of the world, 67,500 divided by 90 is giving us a total of 750 shillings per bag. Sawa sawa. That tells you something. For us on the other side, sisi tunanunua simiti 850. So mnaona hizo differences venye zinakuja. And that's why I always tell people that the cost of your house depends also with the cost of material in your area. They keep on varying. Si ati nikisema 600 ati wewe kwenu itakuwa hivyo. Sasa kwenu kama simiti ni 850, tunaongelea 90. 90 una multiply na 100, hiyo difference. Na hepa upepo. Sijui kwa nini inanifuata. Haya, 90 sasa unaona on the other side difference na 100 bob, si ndio? 100 times 90 inakupatia total ya 9000 Kenya shillings. So unaona kwa simiti peke yake uko na difference ya 9000 Kenya shillings. And then sand here has costed a total of 90,000. 90,000, that's a total of 45 tons. 45 tons, wale wenye hawajui ni kama tipa mbili za mguu 10.5. So approximately 3 tippers. Sawa sawa. Haya. Machine cut stones, you need 1800 pieces, ndio zimejenga hii nyumba yetu yote. Machine cut stones. Zingine ndio hizo hapo bado zinakuja ziekelewe hapa juu. I know also the cost of machine cut stones, it will shock you. On this side is an average of 38 shillings per stone, per piece. Sawa sawa. So total came to 68,400. Foundation stones 1400 feet. Walinunua more than 1400 feet, but zingine zilibaki hapo zenye tutakuwa tunatengenezea pavement hapo nje, si ndio? So 1400 feet. And we must also give in the fact that hii foundation ni ya nini, ilikuwa kwa ni black cotton soil, but si ile deep sana because ni around 2 feet huko chini. Sawa sawa. Haya. So foundation stones, we are talking about 30,800. On this side of the world, I've been told that foundation stones is coming with around 22 shillings kwa sababu zinatoka hapa Tala. Tala si mbali na hapa. You know, sometimes what determines the cost of these things ni hiyo transportation, ndio inaletanga hiyo difference ya hizi vitu zenye huwa mnaona zikiexist. Sawa sawa. And then next, ballast, you need 32 tons. They brought one tipper ile kubwa na ingine ndogo, so the total cost came to 46,000. And then DPM, we used, you need 3 rolls for this house, lakini vijana wangu wametumia 2.5, which gives you 5,000. And then murram 7 tippers. Murram unaona inakuja pesa mingi kidogo, total 56,000. Hardcore, you need only 2 tippers were used, 16,000. Hoop iron, you need 4 rolls, and here hoop iron is going for 1300. Kwingine inatoka 2200 na kwingine hata 2500. So I'm not sure if people are seeing how the cost ya material ina determine the final cost of your house. So hoop iron bringing us to 5,200, 4 rolls. And termites, you need 2500 for it. Round poles, you need 3,000 for it. D10, you need 30 pieces, which here is going for 770, total 23,100.
D8, you need 18 pieces, which goes for 520. Total yake inakuja, mtu ananipigia simu, watu wamezoea hii. Haya, D8, we are talking about 9360, 18 pieces. Now, when I give you these quantities, it's only advisable uende uulize kwenu inauzwaje. Usikuje ukasema, oh, mimi huku nimeambiwa venye walikuwa wananunua. So kwenu itakuwa tofauti, haitakuwa kama hii, meaning that it is likely to affect the final cost of a house at your place. Sawa sawa. And then binding wire, you need one roll, 3000. Ordinary nails, you need 20 kgs for it, that's 600. And then timber, they hired. Here kuna option ya kuhire. It totals to 15,000 Kenya shillings. And then, so total material cost, you can see it's coming to 450,000. So 450,000 on this side of the world, you add labor plus miscellaneous, utakuwa unaingia total ya 600,000 Kenya shillings. However, I will say as much as it is 600,000 Kenya shillings, tuko na suala la maji. We have issue to do with water. Huyu naye nikimkatia simu mbona asitulie jameni, na ni ule tunafanya naye kazi. Jameni, nafanya video. Nitakupigia simu. Nitakupigia simu. Huyo ni wale wanajua nafanyanga video, nikikata simu yako unaelewa tu mtu anafanya video juu ni one of my young men wenye tunafanya nao kazi. So si kwa ubaya. So total is coming to 600K, but I will again say issue to do with water inaweza kuwa iangaliwe pia, kwa sababu hiyo miscellaneous yangu sijaweka maji. So provision ya maji pia lazima ikiwekwa, maybe tutasema itakuja around 620,000 Kenya shillings to build your 2-bedroom house up to this level on this side of the world. The journey has been amazing. I know to my client she is a happy person where she is, because when I came in she didn't expect that tutakuwa tuna yeah, hata akikuja hata alikuwa anafikiria mimi nakuja. I talked to her na akaniambia mimi niko tayari, because also I always get a lot of calls, so lazima pia nikudadise nijue. Unaona kama huku nikitoka Western nakuja house kufanya site visit, sometimes it's always expensive. So I talked to her nikamwambia, I will be coming, how preparedness are you? Akaniambia I am very ready, nataka tu kazi yangu ianze hata kesho. Na mimi nikajua haya, nikaambia mafundi tunaenda Koma Hills. Tukakuja na wao. Kumbe yeye alikuwa anafikiria mimi nakuja site visit. Coming for site visit sometimes it's expensive, ina involve nalipa transport, nalala kwa hoteli, na hiyo kutravel. So sometimes ikiwa tu wewe uko na pesa, mimi nakuhoji, najua haya, kama uko in position then we can come. And I know where she is today. She's very happy, happy soul. Kazi yake sasa inaenda ikifika mwisho kesho. Ni kumuomba tu sasa nyumba pia tukuje tufanye roof. Tukishafanya roof, mambo ingine yanafuata pole pole. Good people, up to there I say thank you. Thank you to you, my viewers, because you are the people who helped me do some of this work. Nyinyi ndio mnafanya tunafanya hii kazi, na kufikia sasa sisi tunawashukuru, na pia tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye ndiye anatujalisha. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. God bless you. God bless your family.